Uhifadhi wa misitu ya asili umegeuka kuwa neema kwa wakazi wa mkoa wa Katavi, ambao vijiji vinane katika wilaya ya Tanganyika vitaanza kunufaika na uuzaji hewa ya ukaa kutokana na utunzaji wa misitu na uhifadhi mazingira katika maeneo yao baada ya kuingia mkataba na shirika la Nature Conservancy. Ernest Kibada ana maelezo zaidi.
Meneja uhifadhi wa shirika la programu ya mradi wa Tuungane Peter Loli na mkurugenzi wa Carbon Tanzania Makabeka wanazungumzia suala la unufaikaji wa uuzaji wa hewa ukaa kwa wananchi wa mkoa wa Katavi.
Kama wakala wao ni kielelezo tosha cha kuweza kuona rasilimali za misitu ya vijiji husika kadri ya ulinzi makini na tija ya uhifadhi ambayo itatokana na malipo ya biashara hiyo ya ukaa. Kwa kwetu kama Tuungane, kilele cha siku ya leo ni mwanzo safari ya matumaini ya uhifadhi.
Hadi ina maana carbon inabaki ndani ya miti. Okay, sawa. Kuna carbon ndani ya miti kwenye msitu. Sisi tumeshapima tayari kiasi cha carbon ipo kwenye hizi msitu. Sasa kwenye eneo za vijiji wametenga eneo za kutunza hii hifadhi, tunajua kuna kiasi cha carbon. Sisi Carbon Tanzania tunaenda kwa makampuni kule Ulaya na Amerika ambao wanataka kusaidia vijiji na wananchi kupunguza uharibifu ya mazingira.
Devota Mbosso ni afisa maendeleo ya jamii tarafa ya Mwese.
Ninawahakikishia Carbon Tanzania kwamba tutashirikiana kuhakikisha huu mradi unaendelea ambao leo tumeuanzisha kwa kuweka mkataba. Kwanza, kwa kuhakikisha misitu yetu inakuwa salama. Kama Carbon Tanzania tutashirikiana nao, tunaamini tutaboresha vitu vingi sana sana kwenye elimu, kwenye afya pamoja na mazingira.
Kibada Ernest Kibada, Azam News, Katavi.